Mambo vipi mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Moja habari ambazo zina trendi kwa sasa nchini Tanzania ni habari ya Niffer pamoja na Diva kuweza kuchapisha barua zao za wazi kabisa wakiomba msamaha kwa umma kwa kile ambacho walikifanya cha kukusanya michango kinyume na sheria na taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So wameweza kuweka wazi kabisa na kukiri kwa umma kuwa walikosea na walifanya kosa hilo wakiwa hawajui, kwa sababu walikusanya michango kwa ajili ya maafa pale Kariakoo. So nataka tukusomee barua ambayo Niffer alianza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na kushare katika vyombo mbalimbali vya habari. Barua yenyewe ilikuwa inaeleza hivi: mimi ni Niffer Jovin Biukwija, naomba sana msamaha kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha pesa kwa wananchi kwa lengo la kusaidia mahitaji kwa waokoaji na lambilambi. Nimejifunza kuwa sikufuata taratibu sahihi, jambo ambalo limezua taharuki, na naahidi kuwa balozi mzuri wa masuala ya uchangishaji panapotokea tatizo, japo hatuombei. Naomba nisamehewe na niruhusiwe kuendelea na shughuli za kijamii. Jennifer Jovin Bilikwija, J Jovin hapa amesign. So hiyo ni barua ya wazi ambayo Niffer aliweza kuandika kupitia kurasa wake wa Instagram akiomba msamaha ndugu jamaa kwa kile ambacho alikifanya. Hiyo ni barua ambayo wameandikia wakiwa kituo cha polisi kuomba radhi kwa umma. Lakini nataka nikusomee barua ambayo pia Diva aliweza kuandika kupitia kurasa wake wa Instagram akiomba msamaha kwa ndugu jamaa na marafiki ambao pia waliweza kuchangia mchango huo kutokana na janga la Kariakoo. Naanza kusoma kama ifuatavyo. Mimi ni Diva Jenis Malinzi, naomba radhi kwa Tanzania na serikali kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha fedha nje ya utaratibu. Hivyo naomba nisamehewe, hivyo naomba nipewe nafasi ya kuwa nje, kwani nilifanya hivyo kwa kutojua taratibu na nia ilikuwa ni njema. Nimejifunza kwa sasa, nimejifunza na nina ahidi kutorudia makosa. Na waomba serikali yangu tukufu inisamehe na naahidi kuwa balozi mzuri wa serikali panapotokea tatizo lolote. Ninaomba radhi. Diva Jenis Malinzi. So hiyo ni barua ya Diva ambayo ameandika kupitia kurasa wake wa Instagram kuwa taarifu umma kuwa tayari ameshaomba radhi kwamba asamehewe kutokana na jambo ambalo alilifanya la kukusanya michango kinyume na taratibu. Hizo ni barua zote mbili ambazo hawa mastaa wameweza kuandika kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii na zimezagaa sana katika vyombo mbalimbali vya habari. Yes, na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section kutoa mtazamo wako kuhusiana na hili ambalo kina Niffer pamoja na Diva wameweza kuandika kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time.